Wanaweza wakakuua. Sasa nenda ukatafute dawa. Kama ataenda wapi? Nenda kwa babu yako huko Kasulu.
Mama akakupa ruhusa.
Babu yangu kizawewa akiza baba yako yupo kweli. Basi ana kweli sijawahi kumuona kabisa yani.
Ulikuwa kumuona huko bado?
Yaani ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza sasa kwenda kwa babu. Naona? Sasa ni mimi nikabidi nitoke hapo nikachukua hela zangu kama 500,000 kama milioni 1 hivi. Nikaenda mpaka kijijini. Na enzi hizo milioni 1 ni nyingi mzee, ni hela ndefu kweli.
Hiyo ni kama mwaka gani?
Mwaka kama mwaka 98 hivi 99.
Muda mrefu sana.
Sana, ni muda mrefu, muda mrefu sana. Basi mimi nikaenda kijijini. Sasa kijijini huko sasa si unajua wengine hawanaga ndara enzi hizo, nani ukivaa kiatu wewe unaona kama mtu hatari sana. Unaona? Basi mimi nikafika pale kijijini nilipokelewa vizuri kwa kweli. Nikafika pale kijijini, babu akawa anasema nimekusubiri muda mrefu, nilikuwa nakuhitaji sana wewe. Nikamwambia kwa nini? Ili nikuweze kukulisha vitu. Kumbe inaonekana labda ni kitu alikuwa ameshakipanga tangu zamani mimi bila kujua. Basi mimi nikafika pale, kiukweli nimekaa karibia mwezi mzima. Katika mwezi huyo yaliyofanyika ni mambo makubwa sana ambayo mtu mwingine ukimuelezea kwa macho ya nyama hawezi kuamini. Lakini kwa macho ya roho anaweza kuamini kwa sababu vipo na vinaonekana na vinafanya kazi. Unaona? Basi mimi nikamwambia sababu nimeiba hela, nikamhadisia hadithi yote, akasema ah, mjukuu wangu uko kwenye hatari na ninaona huyu ulimuibia hela ameenda kukutafuta. Lakini hapa amegonga mwamba, maana sisi ndio tuna dawa ya kukomesha vitu kama hivyo. Akasema kweli babu? Nikamwambia kweli babu. Yeye akasema basi nisaidie. Alafu kisha nisaidia niwe konki, hata kama nikikamatwa nisiuawe, hata kama nikikamatwa wasinifanye chochote. Naona? Yaani nifanye kabisa nini nikiwa nakimbia na wapotea wasinione nako kupotelea. Ah, akasema hilo tu mwanangu, usijali nitakufanyia mjukuu wangu. Sasa baba akaanza kufanya majimbwanga yake.
Sasa kwenye vimbwanga hapo, taratibu, hatua kwa hatua, tuelezee.
Sasa kwenye vimbwanga, ngoja nianze A ili ujue vizuri zaidi. Basi nilipofika pale niliwekwa ndani, nilivundikwa wiki mbili. Yaani kuvundikwa maana sawa sawa kama vile kuchukua embe au papai au kuchukua parachichi ambalo ni kavu halijaiva na kuliweka kulitunza ili lipate joto liweze kuiva.
Kuvundika najua, ehe. Ukavundikwa.
Ndio nikavundikwa. Sasa nimevundikwa pale wiki mbili. Ndani ya hizo wiki mbili kilichokuwa kinafanyika sasa, ngoja nikwambie sasa. Ndani ya hizo wiki mbili kilichokuwa kinafanyika. Moja, kwanza nikaanza kwanza kuzungushwa, napelewa madawa, nafanyiwa nini madude, napewa madawa, nalishwa, na chanjwa chanjwa sare. Baadaye hapo ikaletwa mbuzi. Mbuzi wa kidume dume kabisa limeshiba, nilinunua shilingi 2500. Kubwa yeye kipindi hicho kubwa alileta, akaniambia nitoe 2500. Ndio akaenda akalileta dume kubwa. Sasa ile dume walioshika hawaonekani, waliochinja hawaonekani, lakini mimi niambiwa achama, lakini nilivyo achama niliona kichwa kinakatwa cha ile mbuzi. Mimi nikaachama kwa sababu nilikuwa nimeshalishwa vitu, nishapewa na somo, nikanywa ile damu kama maji.
Haya, hapo tutakuja kuendelea hapo. Nataka uniambie, umesema ulilishwa vitu, sijui uliambiwa vitu, vilikuwa ni nini?
Vitu nilivyoambiwa kwa Kiruga. Kwanza ni vitu nilivyolishwa, nililishwa dawa ambazo ni dawa za kienyeji, na zile dawa zikawa kama unga. Umechanganya, kuna mweupe na mweusi na kuna mwekundu. Afu ule udongo ile dawa ukila unaisikia ni kama vile nani ukwaju. Unajua ukwaju kakasu na kaka lakini naula akasema komaa. Yaani kama vile huwezi kushuka, lakini inabidi ukazani ili ushuke. Naona vile vitu nikavila kweli vikapita, bahati nzuri vikapita vizuri salama, nikaletewa na maji. Na maji niliyopewa sio maji unayojua haya. Ni damu ya watu ambao ni juice wanasema. Nikachukua ile maji nikanywa, ni hivyo kunywa nikasikia kabisa kujaa ujasiri wa hali ya fulani hivi. Yaani nikajaa kama ushujaa.
Hiyo damu uliokuwa, yani uliona kabisa hapa ni damu, au ulikuwa anakwambia kunywa maji ukiona ni maji, lakini ukinywa hivi unaona ni damu? Ilikuwa ni halisi kabisa unaona ni damu au?
Yaani ilikuwa ni halisi kabisa maji. Maji, lakini unapokunywa inakuwa damu. Yaani ukinywa tu lazima utasikia harufu ya damu, na ukitoa hivi yale yaliyobaki ni damu naiona wewe nyekundu. Kwa hiyo nikaendelea hivyo. Baada ya siku hizo tatu nimechanjwa hivi, nimelishwa hivyo vitu, nikavundikwa. Baada ya siku tatu ya nne nikatolewa nje sasa. Hapo nje mchana jua linawaka. Nikaanza kutestiwa sasa, kukatwa na mapanga, kukatwa na manani na mashoka na visu.
Tulishia kwenye unakunywa ile nani damu ya mbuzi pale, sijui kawe kwanza alikuja yani Yuko tu hewani, hajabebwa.
Yaani ile mbuzi amekuja, yani kama vile kuna watu wamembeba. So unajua ile kumbeba, yani mtu ameshika huku, yani ametanuliwa amekaa hivi. Kwa hiyo mmoja ameshika huku, mwingine huku, mwingine huku, mwingine huku, mwingine huku. Na maana yeye anashika kichwa na kata. Hiyo babu niliona anashika kichwa na kisu kikala kakata tu. Alafu akaniangalizia kile ile shingo mdomoni mwangu ndo nikanywa damu. Baadaye ya hapo wale watu sijui walipotelea wapi. Na wale mbuzi sikumuona, yule mbuzi nikuja kuona baadaye ameshachinjwa, ameshakatwa katwa, ni vipande vya kuchoma, naletewa nyama ya kuchoma na ugali. Naambiwa sasa wewe kuanzia leo utakiwi kula chakula chochote kile tofauti na kula nyama ya kuchoma na ugali. Nikamwambia je, nakula nyama aina gani? Nikamwambia wewe kula nyama yoyote, lakini wewe imechomwa. Usikaangwe wala isipikwe.
Iliyochomwa tu.
Iliyochomwa tu. Kwa hiyo uende sehemu yoyote ile utakuwa unafanya hivyo.
Ukitokea umekula tofauti,
Yani nimeharibu yani mazingira, nimeharibu dawa. Ikabidi sasa nifanyeje? Nikomae. Nikasema basi haina shida. Nifanyeje hapa? Mimi ngoja nifanye hivi. Basi nikakubali. Nikala ile nyama. Nilipokula ile nyama, nikasikia hali ya mwili wangu inabadilika, na nilikuwa nikila na nilikuwa naletewa hata kilo 5 ya nyama. Inaisha kabisa.
maliza.
Naimaliza afu sijashiba. Naona? Naongezwa tena kama kilo 2 ndio nakuja kushiba. Ina maana zile kilo 5 nilikuwa nawapa watu wengine, alafu zile kilo 2 zinakuja kwangu.
Kuna watu wengine na maana.
Si ndio niliponyesha ile damu, na maana nilikuwa nanywesha vitu, nilikuwa nalishwa vitu, ile ukakasi wote nilikuwa nakula vitu. Naona vile vitu ina maana ni yale maroho ndio nalishwa, namezeshwa. Naona. Baadaye hapo nikapelekwa nje. Katika kupelekwa nje, basi nikapelekwa, ilikuwa ni mchana.
Hiyo ni mchana usiku.
Mchana kabisa, jua linawaka saa 6. Ikifika tu saa 6 tunakutoa nje.
Kwanza ile wiki mbili ulikuwa unatoka nje utoki.
Ile wiki mbili kwa sitoki nje.
Sasa kujisaidia na kwa
Kujisaidia nilikuwa na nyea humo humo ndani, wanaleta ndoo najisaidia kwenye ndoo, wanaenda kumwaga huko, mimi sijui. Kwenye kuoga na ogea humo humo, kwenye yani ni, kwanza nisheti ilikuwa siwezi kubadilisha nguo. Maana nilikuwa na mavazi yao hayo mekundu tu. Yaani nilikuwa navaa nguo moja moja jekundu mpaka chini, alafu inakuja nyingine juu inaishia hapa shingoni. Naona ikishia hapa shingoni basi ndio nilikuwa navaa hayo manguo na niko uchi.
nyama kabisa.
Nyama, lakini navaa hayo manguo sasa.
Lakini kuna muda ulikuwa unalala.
Siwezi kulala maana
Kwa wiki mbili umekaa.
wiki mbili nimekaa na siongei na mtu yoyote zaidi ya kuongea na huyo baba tu na babu yangu. Basi tukaendelea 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 tukaendelea. Babu akaniambiaje, kesho tunakutoa nje. Nikamwambia kwani ndio rasmi ndio tumemaliza? Akasema bado, kesho nakusimika kitu kingine. Maana vitu ninavyotaka kusimika, nataka kusimika kiboko yao, yani ambayo yani Mungu tu ndo atahusika. Ndio alivyoniambia babu mwenyewe.
Lakini sio mganga wala mchawi mwingine.
Chawi mwingine. Na hapo bado tena nitakwambia mengine zaidi ya hapo yalipotokea, mambo yaliyotokea ni mengi makubwa sana. Basi nilipofikia hapo kutolewa nje, nimetolewa nje nikakuta umesimikwa mkuki pale, lakini mkuki nahisi ulichomeka baada ya mimi kufika pale, kwa sababu nilikuta nilikuwa sioni. Naona nilikuwa nimefunikwa mwili mzima. Basi nikaanza kutembea, nikatembea, nikatembea, nikafikisha pale, baba akasema kaa hapo. Kumbe pale nimekaa ni katikati ya uwanja kabisa wa baba.
Eneo la babu.
Uwanja, maana ile uwanja ni mkubwa, ni katikati.
Ni usiku.
Mchana hapo sasa.
Sasa watu sawa wanawaona.
Yaani aliniambia hakuna wa kukuona. Nikamwambia baba, watatuona, hakuna kukuona wala hata usiogope. Mimi siku ndio mimi ndio ninafanya hivi, wewe tuende usiogope. Akasema basi kama umenipa ujasiri na mimi najipa ujasiri. Twende. Basi tukaenda mpaka pale, akaanza kufanya majibwanga yake, ananizunguka, ananimwagilizia maji, ananimwagilizia maji, mara ananimwagilizia vitu dawa, mara anasimika huku na huku, anasimika vitu, naona mara anasimika kitu katikati, naona mara anazungusha kamba ananiweka katikati, anazunguka kulia, anazunguka kushoto, anaenda hivyo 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 hivyo. Kama lisaa zima hivi. Naona?
Anafanya tu hizo dawa.
Sasa alipomaliza ile nani, sikufichi ile shuka ambayo yale mashuka nilikuwa nimejifunika. Sio nilivyokuwa nimechuchumaa vile. Sasa yalipanda vile vile kama vile mtu amechuchumaa au kama vile mtu amevaa. Yakatoka yenyewe hivyo hivyo. Sawa sawa kama kusema yani tunaweza kuona mafuvu. Si ndio hivyo? Au yale mazombi. Unaona kama vile ni nani linguo tu limevaa lakini umu sura hauioni. Ndio kama hivyo yani. Likawa limepaa juu yangu.
Shuka.
Kwa yale mashuka yakapaa juu yangu, yakaelea juu yangu mimi. Sasa mimi nikabaki niko mtupu uchi kabisa. Unaona? Sasa katika kubaki mtupu, baba kaniambiaje, simama. Nikasimama. Sasa nikisimama na vinyewe vinasogea juu. Unaona?
Hayo mashuka.
Mashuka yanasogea juu. Sasa nikasimama sasa vizuri. Akasema sasa nataka nikutesti kuanzia sasa hivi. Nikasema sasa unanitestije? Ikaletwa panga kali mpya kabisa, haijawahi kugusa kitu chochote.
Ikaletwa nani shoka ambayo haijawahi kukata kitu chochote na imenolewa kabisa, yani vibaya sana. Ikaletwa na kisu ambacho yani kimechongoka na kikali. Akasema nataka nikutesti na hivi vitu. Vikishinda hivi, vikishinda hivi basi nakupeleka sehemu sasa nyingine konki.
Na maana atakuwa ameshindwa.
Yani atakuwa ameshindwa. Yani vikishindwa hivi mimi nimeshindwa na hautaweza na maisha yako hautafaulu, utabidi ukomaa hivyo hivyo. Akasema babu nisaidie mimi nisishindwe. Akasema ni wewe sasa. Kaanza kunipa masharti sasa. Kwanza hutakiwi kuogopa. Hutakiwi kukopesha nani kope. Yani uniangalie kama vile na yani hivi. Ukifumba macho umekufa au umeharibu dawa. Kwa hiyo nifanyeje? Uniangalie ninachokifanya. Mimi siwezi nikakuua wewe mjukuu wangu, mimi nataka tuwe matajiri. Kwa nini sisi tumekuwa maskini hivi na kati tuna mjukuu ameamua kujitolea? Unaona? Akasema sasa ngoja nikutengeneze. Basi kweli baba alishika panga. Kitu cha kwanza kabisa alishika panga. Ile panga kama nataka ukate wapi? Akasema nataka nikate shingo.
Ukate shingo.
Kama unikate shingo tena babu, si nitakufa? Akasema hamna, ninajaribu ili nione kama ile dawa ambayo nimesha kuwekea humo inafanya kazi. Nikasema baba haitakata. Akasema ukati wewe usiogope. Na usiogope na usitetereke na usifumbe macho. Niangalie tu na uweke mikono hivi kama vile gwaride, si unajua gwaride? Weka mikono hivi na utenge shingo vizuri kabisa, usiogope na uliangalie panga linavyoshuka.
Mpaka uliangalie.
Yani liangalie panga hilo linakuja linashuka kweli. Na kweli baba katesti bwana. Alivyopiga lile panga, sikufichi mtu ndugu yangu. Lilipinda hivi. Lilijipinda kama si unajua kuchora X, linajipinda kwa. Bwana, likapinda. Alafu mimi kwangu ni kama vile nimesikia mtu amefanyaje? Amegusa hivi. Yaani kama vile amenigusa hivi, lakini likawa nimejipinda ile panga. Akasema mjukuu wangu, hii kwanza imeshafanya kazi, imeshatimia. Nikaiweka chini. Akaweka chini. Aha, akachukua sasa ile shoka ile. Sasa ile shoka ni mpya na inakata vibaya mno. Na hivyo iona nilivyokuwa naiona ilikuwa imenolewa kweli kweli. Sasa basi akawa ametesa, akaniambia nimwangalie usoni yeye. Nisiangalie shoka, nimwangalie yeye tu. Kaambia kwani shoka nataka kupiga, nataka pige katikati ya kichwa, hapo katikati ya uso. Ni bwana nataka nipige. Akasema babu haitazama, akasema ikizama ndo umekufa. Isipozama ndo maisha yako yamefaulu.
Sasa ina maana pale na wewe ulikuwa upo katikati.
Niko makata.
Nusu upone nusu ufe.
Lakini kilichonisaidia mimi kupona ni ule ujasiri wangu mimi wa ndani.
Ule ambao alikuwa anakuambia fanya hiki na unafanya.
Bali. Na maana ningekuwa naambia fanya hiki mimi nakataa. Maana kuna ile mtu kwambia nimekubali mwilini, kumbe rohoni amekataa. Sasa nakwambia nataka kukubali kuanzia moyoni, rohoni mle, ili ijizirishe mwilini. Basi mimi nikakubali rohoni, nikasema hamna mimi kufa bana. Mimi kichwa ni hata ni dawa na niweze kupona, niweze kuwashinda wale walionifuatilia kwenye hizi hela wasinifuate. Basi nikishakumbuka hizo hela, kiukweli najipa ujasiri wa tofauti, akasema hakuna, hebu babu jaribu. Sio jaribu, piga. Baba kama amenipiga bwana. Akapiga kabisa ile shoka, sikufichi ile shoka imekaa, sinakuwa ndefu hivi, ilijipinda, yani ilijipinda kama vile utafikiri imechomwa kwenye moto, afu ikawa inagongwa na nyundi ikakunjwa hivi. Ikajipinda, nikamwambia, mwanangu, akashangilia yeye mwenyewe sana kweli. Nikamwona babu amefurahi, akashangilia, akasema sasa nashika kisu mara ya mwisho. Si niko uchi mtupu? Hapo hakuna mtu anayetuona. Na ni mchana na watu wanapita. Na ninaona tu kabisa, naona watu wanapita lakini hawatuoni. Unaona kila mtu yuko busy, wao sisi tunafanya yetu. Basi akachukua kile kisu akalenga katikati ya kitovu. Hapo kwenye kitovu hapo. Akachoma, siko fiche kile kisu kilivunjika. Kilijipinda kikavunjika. Akasema sasa hapa sasa imekamilika issue. Sasa inuka hapo sasa. Tukaanza sasa kuzunguka sasa. Tunazunguka ule uwanja, niko uchi. Tunazunguka pale yale kale ka kilingi kwa tumekaweka pale. Nikaanza kukazunguka kazunguka huko ananifanyia vitu vya kunimwagilizia. So unajua yale madawa madawa. Basi akasema sasa tunamaliza hapo, tunageuka, tunaingia ndani hivi hivi, tunakimbia hivi hivi. Basi tunaenda tunacheza ile kucheza yani kwa kilugha yani.
Mnaingia ndani mnakimbia.
Sasa nikawa tunaenda hivi sasa, tunaenda tunaongozana hivi mpaka ndani. Mimi ndio nilitangulia. Nikaingia ndani. Huwezi kuamini nimefika zile ndani nilijikuta nimevaa ile mashuka tena.
Ni kama yalirudi kwenye mwili.
Kujivaa tena yenyewe. Mimi bila mimi sio mimi kuyaruhusu yani. Mimi
Sasa ile mashuka pale kupanda juu. Yaani ilikuwa ni nini pale?
uwezo wa kumiliki anga. Yani ilikuwa ni uwezo wa kumiliki anga. Ina maana kama ni mchawi aweze kupita mazingira haya pasipo idhini yangu. Kama ni pepo aliwezi kupita eneo hili pasipo mimi. Na mimi mchawi lazima nilikuwa namshusha, sitaki dharau, pitia kule. Awe mchawi awe mganga, akiniona lazima kae mbali. Maana mimi nilikuwa ni mtu mkubwa kwao. Mimi ndio mwisho. Yaani mimi ndio maamuzi ya mwisho.
Ndio nilikuwa hivyo. Na maana shetani mzima mzima ndio alikuwa ndani ya. Basi sasa tumefika ndani, kaambia sasa kesho tunamaliza nini? Tunamaliza msimiko wa mwisho, ambao huo msimiko utaenda utajikuta huko kwenu, lakini utaingilia wapi? Ziwani. Nikamwambia sasa kwa unaenda kufanya nini? Unaenda kusalimiana na wababu. Nikamwambia wababu gani? Babu zangu mimi, wa baba zangu wa kwetu. Ndio unaenda kuongea nao, ndio wale watakupa dawa ya mwisho. Na ile dawa ndio utakaoichukua ndio utampelekea nani? Mama yako aitunze. Akiitunza ndio itakuwa maisha yako. Kweli. Basi. Nikamwambia lakini mimi kule kuzimu si nitaanzaje? Maana hapo awali, samahani kwa sijakwambia, hapo awali tulikuwa tumechukua mayai matatu. Tumeyaweka ndani. Maana nikaa kama siku mbili nimefika kijijini nikaagizwa mayai. Tukayaweka ndani. Kumbe yale mayai na yale yakawa yanavundika kama nilivyokuwa nimevundikwa. Sasa akawa ameniambia sasa yale mayai nitayakupa, nitakupa na dawa, utaenda utafanya hivi na hivi. Akasema baba mimi siwezi nikaenda peke yangu, labda twende wote. Akasema basi usijali, nitakusindikiza. Usiku ikifika tutaenda. Haya. Ilikuwa ni saa 5 na kama na nusu hivi.
Kabla ya hapo kuna sehemu sijui ni nje pale ulivyokuwa umenisimulia pembeni, kuna vitu labda umevisahau. Kuna sehemu ulikuwa unazunguka alafu kuna watu wanatokea nyuma yako. Ilikuwa ni wapi?
Ni hapo kipindi ilikuwa ni usiku. Unaona? Kabla ya kwenda ziwani ilikuwa ni usiku ambao nilisimikwa dawa ya usiku ya moto. Unaona? Nilipelekwa pale usiku, ile usiku sasa kabla sijatolewa nje ya usiku sasa saa 6 usiku. Usiku ule nimo mle ndani. Sasa wakawa watu wamenizunguka usiku wengi ambao hawaonekani sura zao. Na wala miili yao unaona kama vile kimvuli, lakini huko wanaongea, wananishangilia mimi, yani wana kama vile kusherehekea kitu fulani. Kwa mfano kama ile mtu kuzaliwa mara ya kwanza, si ndio hivyo, au mtu kufanyiwa sherehe birthday hivyo, vitu kama hivyo kama hivyo. Sasa mimi nikawa naweza nimefanywa ile sherehe. Katika ile sherehe watu walikuwa wengi wengi hawaonekani.
Hawaonekani.
Sasa mimi nikaanza sasa kuwa nawauliza maswali, naomba nyinyi wakina nani? Sisi ni babu zako. Mmetokea wapi? Tumekuja kukusaidia na tumeshapewa jukumu hapa, tuko na wewe kuanzia sasa tutakuwa na wewe. Kwa hiyo shangu, kwa hiyo sasa hivi inatakiwa wakutoe nje wakusimike rasmi. Nikasema kwa hiyo mimi sitasumbuliwa tena. Lakini ni kelele, ni sauti za tofauti tofauti zinanijibu sana. Sasa kwa sababu mimi nimeshalishwa vile vitu na kuwa nawaelewa. Unaona? Basi bwana, baba akasemaje sasa inatakiwa saa 6 za usiku tukutoe nje, tukusimike. Alafu kesho tena usiku tukupeleke ziwani. Nikasema kweli babu Babu hizi dawa ziishi mbona ni muda mrefu? Akasema unafikiri kujiganga ili usiweze kusumbuliwa na kitu chochote ni buni hivi hivi? Lazima usote kwanza, na wewe una bahati nzuri una hela, ungekuwa una hela leo usijui ungekuwaje. Akasema sasa babu nisaidie ili niweze kupona na mimi niweze kuwa kama watu wengine. Baba akasema usijali mjukuu wangu, nitakusaidia na utafanikiwa tu. Nikasema haya, kama tumeweza hatua ya kwanza hii, ya hatua ya mwisho tutamaliza tu. Basi ile usiku sasa saa 6 usiku tumemaliza pale umle ndani nimefanywa kwa sherehe, nikawa nimetolewa nje sasa. Kwa kushangilia. Wanashangilia, nikakuta mke wake na babu ambao ndo bibi yangu ameshakonga kilinge cha moto. Wako wanakizunguka na watu wengi wengine. Mimi nikafika pale, walikuwa ni watu kama watatu tu wanazunguka pale. Mimi nimefika niwafahamu tu.
Hao watu unawajua? Pale pale nyumbani.
Yaani tuseme kama wasaidizi zake na baba, babu kwa ajili ya kumsaidia mambo ya uganga hayo. Sasa mimi nimefika pale nikaanza sasa na mimi kuzungukana. Sasa kila anapozunguka mimi sasa naona kama vile kuna mtu anatoka ndani yangu, mmoja ananifuata, ananigusa, tuko pamoja. Wewe mpaka wakawa watu wengi, wengi, kilingi kawa kikubwa kabisa, yani kikubwa, afu mimi nikaweka katikati. Nilivyoweka katikati sasa ikaletwa ndoo ya maji ya chuma, ndoo hizi ndoo za kwetu tunaita mbegeti, mbegeti za Kigoma kule. Sasa ile ndoo ya chuma ile ikawa imeletwa maji. Yale maji imejaa maji vizuri kabisa, ikaweka pale karibu na kilinge. Sasa babu akawa amefanya manjubwanga yake, akafanya, namuona live kabisa hivi. Anaendelea, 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 anaendelea. Baadaye yale maji yakabadilika yakawa moto. Ile ndio ikaonyesha ina moto ndani ya maji. Yaani ndani yake ndio kuna moto.
Na sio maji tena.
Yaani moto kabisa ule unajua ule moto wa kuwaka. Kama kimulimuli hivi, unajua. Sasa nikamwambia babu sasa inakuwaje hapa? Akasema unataka uoge. Akasema sasa babu nitaoga moto nitaungua. Akasema wewe uweze kaungua. Na ukioga hii ukifaulu kuoga hii, yani kila kitu umemaliza. Kimebaki hatua ya mwisho kabisa. Akasema kweli babu, sasa nitafanyaje? Si nichukue kikombe nijimwagie? Akasema wewe hutaki kutumia kikombe wala nini. Tumia mikono yako hiyo. Basi akawa amenipa dawa moja nikaweka hapa, akanipa na dawa nyingine nikaweka hapa, nika na nyingine nikaweka katikati ya ulimi. Wewe kushoto nyingine kulia, katikati ya ulimi.
Nikaziweka. Sasa nimeziweka, akasema usifyonze wala usinani, usiongee chochote kile. We kaandamizia tu, ubane tu meno tu. Basi nikakandamiza, nikabana meno, nikawa naoga yale maji. Kiukweli nilioga hatua ya kwanza yale maji, nikaona kuanzia utosini hadi unyayo yanashuka chini. Lakini yanaposhuka chini hayakauki wala hayatembei sehemu kwenda sehemu nyingi, yani ni ile ile saizi yangu mimi, yananizungukaga tu mimi yale maji.